Katika njia ya kufuata neno lake Mola Subhanahu wa Ta'ala, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha, edhea, kwani kule kukumbusha ya wanufaisha wale wenye imani, wale waumini huwa wakinufaika pale unapowakumbusha. Na katika mafundisho ya Qur'ani aliyofundishwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ni Mola Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia wadhakiruhum bi ayyamillah, wakumbushe na masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku zote ni za Mungu, lakini kuna siku spesheli katika mwaka mzima, katika mwezi mzima, katika wiki mzima zina utukufu zaidi kuliko siku nyingine za kawaida. Huwezi ukasema siku ya Arafa ni sawa na siku nyingine ya kawaida kwa utukufu wake. Anayefunga siku ya Arafa hufutiwa madhambi ya miaka miwili. Huwezi ukasema siku ya Tasu'a na Ashura ni sawa na siku nyingine. Atakayefunga Tasu'a na Ashura hufutiwa madhambi ya mwaka mmoja mzima. Wa hakadha, huwezi ukasema katika siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sawa na siku nyingine za kawaida. Pamoja na kuwa siku zote ni za Mungu, lakini pana siku za Mungu ambazo zimepatiwa fadhila zaidi kuliko siku nyingine. Kuna fadhila ambazo zapatikana katika masiku mengine ambayo huwezi ukayapata katika siku nyingine zozote. Na moja katika masiku ambayo sisi twafaa kukumbushana kama Waislamu, alivyoanza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kutueleza, inna min sayyidi ayyamikum yawmul jumaa, yani bwana wa siku zenu za wiki mzima ni siku ya Ijumaa. Huwezi ukasema ukafananisha siku ya Ijumaa na siku ya leo ya Alhamisi, wala huwezi ukafananisha Ijumaa na siku ya Jumamosi, wala huwezi ukafananisha Ijumaa na siku ya Jumapili ama siku yoyote katika wiki. Ina fadhila kubwa sana. Ndio Mtume akasema bwana wa siku katika wiki mzima, inna min sayyidi ayyamikum yawmul jumua, siku ya Ijumaa ndio bwana wa siku za wiki mzima. Mtume alayhi salatu wasalam akahisabu mambo gani ambayo twafaa sisi Waislamu tuyafanye katika siku ya Ijumaa. Baada ya yeye kueleza akasema ndani yake khuliqa Adam, ndani yake sijui kuna iktharu salati ala nabii ndani yake. Kisha akatupatia muongozo Bwana Mtume Muhammad, akatuambia miongoni mwa mambo ambayo nyinyi Waislamu mwatakiwa muyafanye ndani ya siku ya Ijumaa, aidha katika usiku wa kuamkia Ijumaa ama ndani ya mchana wa Ijumaa, ni kusoma Surat Al-Kahfi. Ndani ya Qur'ani pana sura inayoitwa Surat Al-Kahfi. Surat Al-Kahfi, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, mbali na kuwa ni Qur'ani yatakiwa isomwe katika jumla za aya ama katika jumla za sura za Qur'ani, lakini pia akatutaka Bwana Mtume Muhammad sura hii tuihusishe hasa kwa kuisoma katika siku ya Ijumaa, imma usiku wa kuamkia Ijumaa ama ndani ya mchana wa Ijumaa. Faida yake ipi? Kuna faida gani katika kuisoma Surat Al-Kahfi? Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema, man qaraa Surat Al-Kahfi yawm al-jum'a ama lailat al-jum'a, kwa mapokezi yote mawili, basi adaa lahu min an-nuri ma baina al-jum'atayn, mtu kama huyo atakuwa na nur ambayo ataishi nao nur kama ile baina ya Ijumaa mbili. Nur ni mwangaza, mwangaza ambao watoka kwa Mwenyezi Mungu. Allahu nuru samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu yeye ndiye nuru ya mbingu na nuru ya ardhi. Na wala mtu hawezi akapata nur katika maisha yake akawa na mwangaza katika maisha yake ila Mwenyezi Mungu amulike kwa nuru yake. Sasa miongoni mwa sababu za kupata nur kutoka kwa Allahu Subhanahu wa Ta'ala ni wewe kuisoma Surat Al-Kahfi, wamiliki nur katika wiki mzima.
Sehemu yoyote utakaoingia wewe wang'ara, sehemu yoyote utakaokwenda wang'ara. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimefuata muongozo wa Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam kwa kuisoma Surat al-Kahfi ndani ya siku ya Ijumaa. Nimesoma Surat al-Kahfi ndani ya siku ya Ijumaa nikapata nuru min Allah, nuru kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nuru ambayo itabakia katika maisha yako mpaka siku ya kuondoka kwako duniani. Wewe waenda kukutana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala na hali ya kuwa wang'ara. Waman lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumjalia nur, basi huyo hana bahati. Hata wale ambao waliondoka duniani hawakufuata mafundisho kama haya, ama hawakupata bahati ya kukubali na kukiri kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume, watakuwa wakiwakimbilia wale wenye nur, namna wanavyomemetuka nuru katika miili yao, namna mwangaza unavyotoka. Qila irji'u wara'akum faltamisu nuran, wataambiwa rudini nyuma huko mkaitafute nur. Fadhuriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi arrahma wa dhahiruhu min qibalihi al'adhab, kupigwa ukuta kati yao, hawawezi kuwafikia wale, watauma kumi hawapati kimoja. Katika jumla ya faida zinazopatikana ndani ya Surat al-Kahfi, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alizungumza akisema kuwa atakayesoma Surat al-Kahfi basi huyo huhifadhiwa na fitna yoyote inayotokea, huhifadhiwa ama hulindwa na fitna yoyote itakayotokea. Na lau Dajjali atatokea wakati kama ule, basi atahifadhiwa, atalindwa yeye, hatakuwa ni katika jumla ya waliopotea. Bal waman hafidha 10 ayatin, katika Sahih Muslim Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akisema atakayehifadhi 10 ayatin, atakayehifadhi aya 10 min awali surat al-Kahfi, mwanzo wa surat al-Kahfi, ukahifadhi aya 10 za mwanzo wa surat al-Kahfi, basi wewe walindwa na fitna za Masihu Dajjal. Ndani ya sala, katika jumla ya dua tunazisoma, huwa tukimwambia Mwenyezi Mungu katika attahiyatu, a'udhu bika min sharri mahya wal mamat wa min sharri fitnati masihi dajjal, najilinda na fitna ya Masihu Dajjal. Masihu Dajjal ni mmoja katika watakaokuja akhiru zaman, itakuwa ni mwenye kuwapoteza watu wengi sana kwa kudai kwamba yeye ni Mungu na afanya analolitaka. Na ili umwamini kwamba yeye ni Mungu, atakwambia wataka nikufanyie nini, utakachomwambia atakufanyia. Hasa ili uhifadhike na ulindike na fitna ya mtu kama huyo, asikutoe ukakosa kumwamini Mwenyezi Mungu ama ukamkanusha Mwenyezi Mungu, ni kuhifadhi aya 10 za mwanzo za Surat al-Kahfi. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yundhiru alladhina qalu ittakhadha Allahu walada, mpaka aya 10 zikamilike za mwanzo. Na si ngumu kwa Muislamu ikiwa walitaka jambo kama hilo. Hata kama umri umesonga umekuwa mzee, wewe jipatie bado siku 10 katika maisha yako. Kila siku wewe hifadhi aya moja. Wale utashindwa kuhifadhi aya moja kila siku? Yaani kaa wewe kuanzia asubuhi mpaka siku ya pili asubuhi, wewe wahifadhi tu alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, aya ya kwanza hiyo. Ikifika dhuhuri wakariri tena mara pili, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Alasiri tena wakariri tena. Kwa hivyo katika siku mzima utakuwa umehifadhi aya. Sasa siku 10 zikamilika, wewe tayari ushahifadhi aya ngapi? Aya 10. Utakapohifadhi aya 10, hadithi katika Sahihu Muslim, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akwambia wewe utahifadhiwa na fitna ya Masihu Dajjal. Katika Mustadrak ya Imam al-Hakim asema atakayesoma Surat al-Kahfi atahifadhiwa na kila fitna na atalindwa na fitna ya Masihu Dajjal lau atatokezea wakati kama ule. Kwa hivyo katika jumla ya mambo ambayo yatakiwa tuyafanye ndani ya siku ya Ijumaa Ni kusoma Surat Al-Kahfi, na tutakapoisoma Surat Al-Kahfi tuzingatie ya kuwa tuna faida tuwapata ndani yake, na katika jumla ya faida tunazozipata ni kupata nur katika wiki mzima na kulindwa na fitna ya Masihu Dajjal. Na katika jumla yanayotakiwa tuyapate ndani ya Surat Al-Kahfi ni kuhifadhi aya 10 za mwanzo. Atakayehifadhi aya 10 za mwanzo huyo ashafaulu katika maisha yake. Sitaki kuchukua muda wenu sana, najua ni kipindi cha kurudi makazini na wengine kwenda kutafuta riziki na wengine kwenda kupumzika. Nitatoa tu dakika 5 za masala, pengine kama kuna suala tuulizane, kama hakuna basi inshallah taala tutie dua tuone wenye kwenda. Natoa nafasi ya masala dakika 5 inshallah taala tuzitumie kwa kuulizana. Naam. Nur, yani hii nur ambayo yapatikana katika kuisoma Surat Al-Kahfi. Mtume Muhammad atuambia kwamba atakayesoma Surat Al-Kahfi usiku wa Ijumaa ama mchana wa Ijumaa, huyo ana nur, yani huwa ana nur baina ya Ijumaa mbili. Sasa suala auliza, hii nur ni nini na ina faida gani katika maisha ya yule mtu? Nur ni mwangaza. Hapa sisi tuko katika nur hii, kwamba tuonana, twaona, twaweza kutofautisha ile ni kala gani na hii ni kala gani. Hii ndio yaitwa nini? Nur, mwangaza. Pana nur hisi, pana na nur maanawi. Pana mwangaza wa kuhisi, wa kuona, na pana mwangaza wa kimaana. Mtu aweza kuwa yuko hapa yuwaona, lakini ndani ya moyo wake pana giza kubwa sana, hatambui maana. Mimi nikitizama rangi ya green maana yake ni nini? Nikiona hii ni green, mfano waweza kuwa waona wewe hii ni hapa ni nur, ni mwangaza, huyu hapa ni mtumi na mwangaza wake hunu hapa, lakini ndani ya moyo wako paka kukawa kuna giza, nuru kama ile ukakosa kuiamini, mwangaza kama ule ule unauona ikawa hauna faida kwako wewe. Sasa nur ni mwangaza, na mwangaza utakaoupata ni watoka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kupitia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Utakapoisoma Surat Al-Kahfi utakuwa na nuru wewe baina al-jum'ataini, ama ma bainaka wa baina al-bait al-atiq, ama ma bainaka wa baina nani as-sama, mpaka mbinguni. Nuru kama ile ya Mungu itakapokuwa yakumulika katika maisha yako, sihri utakaofanyiwa haikupati. Unajua mtu aweza kuwa amesoma mpaka makaratasi yote ya dunia mzima amekusanya, mpaka amefika ni profesa yeye, lakini ikawa maskini kila anapokwenda hapati, yani hafaulu, hakuna anayemkubali, mpaka yani ikawa pengine mtu atazunguka kama mwenda wazimu barabarani. Ana shida gani mtu kama yule? Hana kisomo, si ni msomi, makaratasi yake ni bandia sana, makaratasi yake kisawa sawa, lakini pengine hakupata ile nuru kutoka kwa Mungu, hakupata kinga ambazo tumeambiwa tuwe nazo, kama mfano wa kusoma Surat Al-Kahfi katika siku ya Ijumaa, ikawa ile nuru imemwondokea, ule uchafu wa kidunia, wa kishetani, wa kiibilisi, wa kibinadamu, wa kurogana, wa kufanyana uchawi, ukawaingia katika mwili wake. Hiyo moja. Nur, mwangaza, bimaana yeye atakuwa ana uongofu kutoka kwa Mungu. Kila analolifanya itakuwa alifanya kulingana na vile Mungu anavyotaka. Nur haitizami kwamba huyu ni mweusi wala huyu ni mweupe ama huyu ni kabila gani ama huyu ni kabila gani. La, nuru kama ile yaingia ikawa ni katika milki yako na uko nayo wakati utakapokuwa wajua kwamba leo ni usiku wa Ijumaa, leo sina Alhamisi mfano, ikiingia maghrib tayari sisi tushaingia katika usiku wa kuamkia Ijumaa. Pale magharibi wewe waweza ukaanza baada ya salatul maghrib ukasoma Suratul Kahfi yako ukamaliza, isha ikafika ukaanza kwa nyumbani ukalala. Ama baada al-isha ukasoma Kahfi nyumbani kwako, tena ndani ya majumba muhimu tusome, kwa sababu matatizo yaliyoko sisi hatusomi ila ndani ya misikiti. Ndani ya majumbani mwetu ni muhimu sana tusome.
Waweza ukakusanya ukasoma msikitini na ukaenda nyumbani pia ukasoma. Na usisome peke yako, bali ukawaamrisha na watu wa nyumbani pia wafanyaje? Wasome. Waelezee kwamba hii ni faida kubwa tukisoma, hata kama kuna uchawi uchawi hapa umeletwa hapa, kama kuna hasad hasad kumeingia hapa, hata kama kuna uchafu wote ambao wababaisha watoto wetu, waharibu mambo yetu, Mwenyezi Mungu atasafisha hii katika nyumba yetu. Naam. Marhaba.
Mzungumzie kuhusu usomaji wa Suratul Kahf na kusikiza, because kuna watu wamejizoesha labda kwa magari ama kwa manyumba wanaisikiza. Ukiangalia hata katika station zetu tunaiweka, so hii kusikiza vipi?
Yaani swala lake ni baina ya kusoma na kusikiliza. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alisema kwamba kuwa msomi ama kuwa mwanafunzi ama kuwa msikilizaji ama kuwa mwenye kupenda, lakini usiwe mtu wa tano, utaangamia. Lakini mwanzo ameanza uwe ni msomi. Sawa? Tayib, hiyo ni jibu la kwanza. Kwa hivyo waweza ukawa msomi na ukawa msikilizaji na ukawa mwanafunzi wasikiliza na ukawa mwenye kupenda, lakini usiwe mtu wa tano. Yani si msomi, si mwenye kujifundisha, si msikilizaji wala si mwenye kupenda, uko katika daraja ya tano, utaangamia. Pili, Qur'ani itakiwa isomwe na itakiwa isikilizwe. Lakini fadhila za kupata thawabu na malipo na daraja ambayo yapatikana katika Surat al-Kahfi haipatikani kwa kusikiliza, hupatikana kwa kusoma. Atakayesikiliza atapata fadhila nyingine za umuhimu na kufuata amri. Idha quria al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Qur'ani ikisomwa isikilizeni na muipulike, bimaana mutake kufahamu maana yake nini. Takuwa apata thawabu kama zile za kuheshimu Qur'an na kutaka kuielewa. Lakini fadhila za usima min ad-dajjal, adaa lahu min an-nuri ma baina al-jum'atayn, hizi hatuzipata kwa sababu yeye hakuisoma ile Suratul Kahfi. Hajui kusoma, ndio aanze sasa kujifundisha. Tamam? Kwa hivyo tusikilize na tusome. Alaikum salam. Masihu Dajjal ni kiumbe katika viumbe ambaye Bwana Mtume Muhammad alieleza atakuja na jicho lake ni moja na maktubun baina.
Yaani story yake, kwa nini anakuja, like history na like ni nani exactly
Mbona haje? Oh, yani kwa nini aje?
ni why hatujaimuelewa, hata hatujaielewa story yake vizuri.
Oh, kwa hivyo wataka historia ya Masihu Dajjal. Basi mashallah, hapa Kajiado kuna mashekh, kuna faqihi, kuna sijui nani Ustaz Ismail, kuna Ustaz Saleh, kuna Ustaz Ali. Tukianza kueleza tarehe ya Masihu Dajjal ilikuwaje, atakuja vipi, hiyo ni darasa inshallah taala mpaka saa 9 itamalizika. Kwa hivyo tawaomba mashekhe zako walioko hapa wakuelezea, lakini kwa kifupi ni mtu ambaye amewekwa ni fitna katika jumla ya fitna ambazo ni za kujaribu imani tulizo nazo, ziko sawa ama ziko makosa, tuko na msimamo katika imani ama hatuko na msimamo katika imani. Pia ni alama katika alama kubwa za kwamba kiyama tayari. Sasa ni nani mamake na babake ni nani, ye mwenyewe atazaliwa vipi ama ashazaliwa, umri wake utaishi namna gani, ni mwili wake uko vipi, atakuwa uko namna gani, atakuwa sehemu gani, atatembea sehemu gani na gani, kisha atakufia wapi, atakayemuua nani, Hiyo mtakuja kuelezewa inshallah. Dakika 5 zishaisha. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atuongoze katika njia za sawa, atusamehe madhambi yetu, atutakabalie tauba zetu, awarahamu maiti zetu, awapatie shifa wagonjwa wetu, atukidhie haja zetu, atufanyie wepesi katika mambo yetu, atulinde na shari ya kila mwenye shari. Anayetuchimbia shimo lolote baya, Mwenyezi Mungu amtumbukizie katika shimo hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa afu minkum.